Kwa majina naitwa John Makeo, mlezi wa klabu ya Iringa Motor Sports Club, vile vile trustee, vile vile ni mweka hazina wa klabu hii ya Iringa Motor Sports Club. Pia ndio plani wa kutengeneza barabara hizi za mbio za magari ambayo itafanyika hapa Karibu Kusini kwa tarehe zetu 27 kama ilivyoandikwa. Kwa kweli, kwa ujumla maandalizi ni mazuri, hali ya usalama ipo ya kutosha. Tunangojea tu kipindi ambacho tuone kwamba watu wanashindana, wanatoana jasho, wanavutana hapa, tuone. Pia namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mama Halima Dendego, yeye ametusaidia sana kutupa sapoti pamoja na kutupa viwanja hivi vya mchezo wa mbio za magari. Tunawakaribisha watu kutoka mikoa Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Rukwa, Songea. Karibuni sana, tushiriki wote pamoja tuone mashindano yetu yanavyokwenda. Mpaka sasa nimepokea entry 15 kwa ajili ya mchezo huu na huenda zikaongezeka zikafika mpaka entry 20. Kwa hiyo karibuni sana, nafasi bado ipo.
Kwa majina naitwa Amina Baisi, ni mdau wa michezo Iringa. Nawakaribisha katika mbio za magari zinazofanyika Iringa, Karibu Kusini. Mjitokeze kwa wingi wanawake wenzangu, karibuni sana.
Kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji, mimi kwa majina naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi hapa hapa Iringa Manispaa, Iringa, Tanzania. Tupo katika viwanja mahususi, viwanja maalumu kabisa, viwanja pendwa kabisa na Wanairinga, maeneo haya ya Kihesa Kilolo alimaarufu kama kitovu cha utalii nyanda za juu kusini, kwa jina maarufu kama Regrow. Tunapenda pia kuwakaribisha Watanzania wote kwa ujumla. Hivi ndani ya mwezi huu kuanzia tarehe 26 kutafanyika maonyesho makubwa sana ya utalii kusini hapa hapa katika maeneo haya. Sambamba na maonyesho haya yatakayohudhuriwa na mgeni mkubwa kabisa wa kitaifa na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa mikoa hii yote ya nyanda za juu kusini, including pia na kanda ya kati, watakuwepo katika viwanja hivi wakiongozana na mgeni rasmi kutoka taifa kuja katika maeneo haya. Tunawaalika Watanzania, mabibi na mabwana, tuweze kushirikiana pamoja kuweza kushuhudia burudani mbalimbali zitakazofanyika maeneo haya zinazojulikana kama rally ama racing sports ambayo itafanyika kwenye maeneo haya. Nipo na mwenyekiti wa mbio za magari hapa Iringa Manispaa kwa majina ambayo anaitwa Mr. Amjad. Tupo katika viwanja hivi kama unavyoona, haya ndio maeneo ambayo yanaitwa kama timu wa vumbi. Wale ambao mafundi wa kuona namna ambavyo gari zinachora nane, haya ndio maeneo mahususi. Nataka nieleze mpenzi msikilizaji na mtazamaji unayependa michezo, hiyo ndio siku ya kuongeza afya yako, hiyo ndio siku ya kuondoa msongo wa mawazo. Njoo ushuhudie burudani kubwa kabisa hapa. Guramu mtoto wa Iringa akionyesha makeke kama alivyozoea, na nimewaeleza kwamba kipenzi changu ni Mr. Guramu, hakuna anayemuweza kutoka Morogoro, Dodoma, Mbeya, hakuna atakayemkuta. Leo ndio bingwa na watu wameenda kukatana. Hebu twende, wewe unasemaje?
Asante sana. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Nguvu.
Naam.
Na mimi kwa majina naitwa Amjad Khan, ni mwenyekiti wa mbio za magari wa mkoa wa Iringa. Nadhani wenzangu hapa wamejieleza vizuri. Mimi kwa kumalizia niseme tu kwamba tunaishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa na timu yote kutushirikisha kwenye huu mchezo, na sisi tumekuwa sehemu ya Karibu Kusini, na mwaka jana pia tulishiriki na mwaka huu pia tunashiriki. Kwa hiyo wito ni kwamba sisi tunaokuja wote kutizama haya mashindano tuwe sana uangalifu na tufuate yale maelekezo watakaopewa na wasimamizi wetu. Mpaka hapo nasema na asanteni sana na karibuni sana Karibu Kusini 2023.
Hicho ndio kipindi kinachoitwa timu wa vumbi, timu wa vumbi, timu wa vumbi. Unaona vumbi, gari halionekani, lakini vumbi latimka na mtu bado amekoleza moto. Karibuni tukutane na chau tarehe 26 ndio mwendo wa kazi.
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Naam.
Mchezo huu takriban mikoa 10 inakuja hapa.
Naam.
Kwenye shughuli yetu nzima ya Karibu Kusini.
Naam.
Lakini kivutio cha watu wengi ambao wanatamani kuja kuona ni shughuli nzima ya maonesho.
ndio Yeah.
Lakini ile siku ya tarehe 26 tunaanzia Samora.
Naam.
Na tarehe 27 siku ya kilele tunapiga hapa timu ya vumbi la.
Naam.
Sasa nakwambiaje? Watumie salamu ndugu zako.
Naam.
Na wajua.
Naam.
Watumie salamu ndugu zako. Na wajua.
Naam.
Kwamba sisi tumejipanga.
Naam.
Na safari hii tumeshatangaza top 5 yetu kwenye grupu na wapi mitandao yetu watu wameona, na nimewaambia Kwamba bingwa wa kwanza atatoka Morogoro, bingwa wa pili tutaachia Iringa. Sababu gani? Hawa watu tumewasafirisha, wametoka mbali sana, wamekuja kuunga juhudi zetu hapa. Kwa hiyo bwana, nakwambia ndugu yako nani yule, mwambie tu kwamba ajipange. Tuna vitu kweli kweli, Subaru zinakuja za moto ziko hivi, wapo hapo watakuja kukuonyesha
Ndugu mwenyekiti, mimi nakuheshimu sana. Na kiitifaki ukizungumza wewe, mimi siwezi kuzungumza. Ila kwenye jambo hili la michezo na rali ya hapa Iringa ndani ya Kihesa Kilolo, hapo lazima kidogo tutakwenda tofauti. Na mimi naamini kabisa mfamaji haishi kutapatapa. Haya ni maneno ambayo una haki ya kuzungumza. Lakini nataka nikupangie mkeka wa hali halisi ya siku hiyo.
hapa.
Namba moja hapa atakuwa Mheshimiwa Gulam, inafahamika na unafahamu raundi ya kwanza alifanyaje kwenye viwanja hivi vya Kihesa Kilolo.
Hayo hapana, hakuna shida
Lakini pia mtu wa pili yupo Mzee Mbata, diwani wa kata ya kwa Kilosa. Unamuelewa vizuri sana. Bila shaka unafahamu Mbata ametreni Mbata mdogo. Siku hiyo atakuwa akiongezea namna hiyo. Namalizia na Godi Kisinini atakuwa maeneo haya. Huo ndio mkeka niliokuwekea. Hapa hakuna cha mtu wa Morogoro, wala cha mtu wa Mbeya, wala cha Songea. Bwana, wewe unafahamu, labda useme tu kwa sababu mapenzi ya michezo. Wana michezo, nataka niwaambie jitokezeni kwa wingi hapa Iringa. Iringa taji linabaki kama tulivyobaki kwa na taji letu. Mwenyekiti.
Sikiliza nikwambie, unajua namba 8 ile inachorwa ile.
Naam.
Sasa watu wanakwambia kwamba Iringa wanakuja kuonyesha shughuli.
Naam.
Huu ni mchezo wa burudani.
Naam.
Huu ni mchezo ambao haujawahi kutokea burudani yake ya namna hii.
Naam.
Sasa nakwambiaje? Namba 1 ndugu yetu Waridi.
Naam.
Hapo ukipigiza pigiza kidogo, namba 2 niliwaambia kwamba ndugu yangu Sultani ya mapiano ataingia ndugu yangu pale Sultani.
Naam.
Lakini namba 3 ndio kidogo naanza kumuona Mzee Pambata, namuona kama sio yeye au mwanae. Ila vinginevyo ubingwa mkubwa ambao tunataka sisi na mshindi anapewa taji na mgeni rasmi. Nakwambiaje? Ndugu yangu Waridi, umepiga mwingi. Sisi watu wa Iringa tunakusubiri sana kwa sababu tunasema tunatamani kuona kile ambacho wewe unakifanya siku zote. Na hii itakuwa live kabisa. Yaani haina wapi, itakuwa live. Tunawakaribisheni sana wakazi wa mkoa wa Iringa, lakini na mikoa mingine yote ambayo mnajumuika na sisi karibu kusini hapa kwenye mbio za magari. Eh bwana, hii ni chao chao.
Waswahili wanasema woyo woyo woyo.